Naam, ndugu yangu, tabia ya kudonoana au kulana kwa kuku sio ugonjwa, ila ni tabia mbaya tunasema. Tabia hii huwa tu kuku anaianzisha, lakini huwa ina sababu yake. Kwa nini kuku anafikia hatua hiyo ya kwanza kumdonoa mwenzie au kumla mwenzie kwenye manyoya? Sasa lakini vile vile inapelekea hasara kwa kuku. Kuna baadhi ya matatizo au changamoto anaweza kazipata kuku kama majeraha mbalimbali, na vile vile anaweza kumsababishia hata kuku asiwe na raha kwenye banda, hata kula hawezi kula vizuri. Kwa hiyo hata afya yake vile inaweza ikatetereka. Leo tuna kuona sababu gani zinapelekea matatizo haya ya kuku kudonoana ndani ya banda au kulana wao kwa wao, na tutaenda kuangalia njia gani zinaweza kuzuia hii tabia isiweze kutokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Karibu, mimi naitwa Amando Sulambano. Ndugu yangu, kabla tujaendelea, nikukumbushe kama wewe ni mara kwa kwanza kufuatilia video katika channel hii, naomba usisahau kusubscribe. Naomba uweze kuwa mwanachama katika channel hii ili ujifunze mengi sana kuhusiana na kilimo na ufugaji kupitia channel hii hii. Naomba ufanye hivyo, na vile vile utabonyeza hiyo alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu ujumbe kuja kwamba video mpya itakapokuwa hewani tu utaambiwa channel ya Agalus TV imeweka video mpya. Moja ya sababu ni ukosefu wa nafasi katika banda lako. Yaani kuku unakuwa na wengi sana alafu nafasi au ule uwiano kati ya idadi ya kuku na ukubwa wa banda unakuwa sio sahihi. Kwa hiyo inapelekea kuku kusongamana sana kwenye banda, na wanapotaka sasa kutafuta vyakula au kutafuta maji unakuta wanashindwa. Kwa hiyo wale wenye nguvu unakuta ndio wanaweza kufanya, wanaweza kula na wanaweza kunywa. Kwa hiyo inapelekea wale kuku wakubwa kuanza kuwala au kuwadonoa wale kuku wadogo kwenye manyoya yao. Ndugu yangu, upungufu wa madini au chakula aina ya protini kwenye mchanganyiko wako wa chakula inaweza kuwa sababu vile vile ya kuku kudonoana. Hapa inamaanisha kwamba kama mfugaji unapochanganya au unaponunua chakula chako, basi hakikisha kunakuwa na mchanganyiko wa kutosha. Kwa hiyo hii swala la madini na hivi vyakula vya protini, jamii ya protini, ni vizuri zaidi vikawepo katika huo mchanganyiko wa chakula chako. Wape kuku wako kama madini, kwa mfano kama ya chokaa na mifupa, au unasema ile DCP ile. Kwa ile DCP ile huwa mara nyingi inakuwa na mchanganyiko wa vitu vyote hivyo. Ukiwa unawapa kuku wako mara kwa mara, tatizo kama hili linaweza likaisha. Kuchanganya kuku wakubwa na wadogo kwenye banda moja au kwenye eneo moja la kufugia nao ni hatari sana, kwa sababu wale kuku wakubwa huwa mara nyingi sana huwa wanaonea kuku wadogo kwenye swala la chakula na maji. Kwa hiyo hii inaweza kapelekea kuku wako kudonoana au kulana wao kwa wao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukatengeneza banda ambalo litakuwepo na yani eneo, yani vyumba vile kwa ajili ya kulelea watoto na kwa ajili ya wakubwa. Kwenye ujenzi wa banda tushaeleza sana hizi sifa za banda. Unaweza kutafuta hiyo video hapa hapa kwenye chaneli hii hii. Ndugu yangu, sehemu zenye viota zinahitaji kuwa na mwanga hafifu. Yaani mwanga ukiwa mkali sana kwenye zile sehemu, basi kuku wanaweza wakadonoana vile vile. Lakini sababu nyingine ni sababu ya vidonda kwa kuku au majeraha kwa kuku. Kuku mwenye jeraha yoyote yule ndani ya banda anatakiwa atengwe. Yaani umchukue yule kuku na ukamweka sehemu tofauti. Kwa sababu kuku atakapona tu damu kwa kuku mwingine itakuwa kivutio kwa yule kuku kwenda na kuanza kumdonoa yule kuku, na hii ni hatari sana kwa kuku huyo, na baadaye anaweza kampelekea hata kifo huyo kuku. Kwa hiyo kuku wale wenye majeraha mbalimbali wanatakiwa watibiwe na watengwe kwenye mchanganyiko wale kuku wengine. Lakini wadudu kama vile viroboto na utitiri wanaweza kuwa sababu vile vile kwa ajili ya kuku kudonoana, kwa sababu kuku mwenye viroboto au utitiri, kuku mwingine anaweza kaona hii ni chakula hii, kwa hiyo akaanza kumfuata na kuanza kudonoa, kuwafuata wale wadudu wale kwa ajili ya kuweza kula. Kwa hiyo ni hatari vile vile kwa ajili ya usalama wa kuku wako. Sababu nyingine ni ukosefu wa majani mabichi. Yaani banda ambalo linakuwa halina majani mara kwa mara linapelekea kuku kuweza kudonoana wao kwa wao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama mfugaji ukawa unaning'iniza majani kwenye banda lako, kwa sababu majani yanasaidia kiasi kikubwa sana kuzuia kuku hawa wasiweze kuweza kudonoana. Kwa hiyo ndugu yetu, Hizo ni sababu, lakini kuna sababu moja ambayo hii ni ya mwisho, ni ukorofi tu wa kuku. Yaani kuna kuku wengine ndugu yangu kiukweli, yani wao wenyewe ni huwa ni wakorofi sana. Unaweza kuwapa vitu vyote hivyo na mazingira yote hayo, lakini wenyewe wanakuwa tu ni wakali. Kwa hiyo ukorofi wa kuku huwa ni sababu pia. Kwa wale kuku wakorofi unaweza kuwatoa ndani ya banda wasiwepo kabisa. Unaweza kuwauza, unaweza kuwachinja. Kwa hii itapelekea zaidi usalama wa kuku wako waliobaki. Naam, ndugu yetu, hizo zilikuwa ni sababu na jinsi gani kuweza kudhibiti tatizo hili la kuku kudonoana. Kwa hiyo cha kufanya wewe unatakiwa uweze kuzichukua hizo sababu na uangalie kwenye ufugaji wako kipi ambacho kinaweza kusababisha au kilichosababisha hasa kuku wako kudonoana, kwa sababu kudonoana kwa kuku au kulana kwa kuku si swala la kitu kimoja au sio inasababishwa na kitu kimoja kama hapo tulivyoziona hizo sababu. Kwa hiyo wewe ni kiasi kuchunguza sasa kwenye banda lako au kwenye ufugaji wako ni kipi ambacho kimesababisha kati ya hizo kuweza kuku wako kuweza kudonoana, na utaweza kuboresha sasa ili wasiweze kudonoana tena. Tunaamini utakuwa umejifunza mengi sana kupitia hii video ya leo, na kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili la leo au masomo yaliyotangulia kwenye chaneli hii, unaweza kuandika swali lako hapo. Andika swali lako hapo nasi tutakujibu hapo hapo, au kulifanyia kazi swali lako na kulijibu kama toleo la video inayofuata. Tukutakie kila la heri katika shughuli zako za ufugaji. Hadi wakati mwingine, kwaheri.